First get up. Hii wiki videos ni tatu tatu. So ukiwa Kenya unadhaningi wazungu wote wako na pesa. Kuna vile mimi nikiwa Kenya niko nadhaningi hao watu wako na pesa, hata mimi nikienda huko nitakuwa na pesa mingi. Nitakuwa tu natesa Instagram, Facebook, TikTok, nitakuwa natesa kutesa. Fika Germany ndio ujue kuna wazungu wenye wamesota na wako wengi na si mmoja. Unafika Germany unapata kwa street, but mostly from the other European countries. Unapata beggars kwa streets wametoka Hungary, wengine wametoka jina unilemea, Bosnia. Unapata kuna wazungu wametoka hata Wajerumani wenyewe, unapata wale wamesota. So the only thing they do, they take African ladies to use them. Kuwatumia aje? Kuna njia mingi za kutumia African lady, like unamtumia yeye anakaa Germany anaanza kuwork, wewe tu nikaa kwa nyumba as a husband. Unapata kuna wazungu wengi they are always indoor doing nothing, just on Facebook, TikTok. Yani mzungu yuko tu. So unapata our babes, our Kenyan babes ama African babes wanakam, they elevate them into something good. Unapata kama alikuwa anaishi na mama yake, alipe rent, afanye nini, atake kazi, yetu ni PlayStation, yetu ni kugamble. Yaani unapata mzungu tu ni pesa yake tu akipata ni kugamble, amesota juu ya gambling. Ama unapata mwingine ako 40 years but still living with the mom. So unapata demu anatoka Kenya anakuja huko anamwambia babes tuhame. Ama unamwambia, unapata demu afika huku, yeye anafanya kazi, ana buy the best food. Unajua huku kuna food ya maskini na food ya matajiri. Unapata demu ametoka place kama Africa amekuja huku, anamtunza vizuri, anamuosha, Anambuyia the best cloth. Unajua mzungu anaweza kaa na jacket moja hata t-shirt the whole like for one year anavaa tu the same same cloth. So kutoka Kenya ukidhani ukifika Germany utakuwa chapa drip, unafika huko unapata wazungu they live humble life. Yani wako tu wametulia. Pesa kidogo wanaenjoy. Unapata demu anafika huku anaona ai, hapana, me I can never be, I cannot live in the same house with mother-in-law. Kwanza nisumbua pale ule mother-in-law mwenye hapendi wa Afrika. Atakusumbua mpaka ushangae. Unapata demu anafika huku amesoma, ameanza job, anamwambia babe, yeah, now we can move. Mkihama mnahamia nyumba smart, unapata demu ndo analipa rent, mzee yuko tu, yeye hashughuliki. Mzee anajua amekutoa kwa ufukara kule Afrika, amekuleta Germany, now they can use you the way they want. So kuna wazungu broke wako wengi sana. And then niko nadhani Germany hakuna second hand shop ama cloth ama viatu. Nilifika Germany nikapata kuna Soziale House. Hizo ni zile duka za second hand shop. Unapata kuna wasee wengi wazungu, they go shop there because they cannot afford vitu mpya mpya. Unapata hata mzungu umetupa vitu nje, takataka ile unataka kuhama. So unapata vitu kama hizi hapa umetupa nje, unasema sasa hizi hazina kazi. Unapata wazungu wamekuja wanachagua. Unaona kama hizi zimetupwa nje, kuna viti, kuna mattress, kuna nini. Unapata kuna wazungu wamekuja wanachagua. Huku hizi tumeza wanachagua, wanabeba. Carpet anachukua wanabeba. Kwanza kuna beshte yangu nilikuwa namhamisha 2021 Oktoba hapo, kulikuwa na baridi. So mimi naingia kwa nyumba kwa Keller, natoa vitu juu kwa anahama, akaniambia kuja unisaidie. Natoa vitu naeka nje, unapata wazungu wamejaa pale nje. Nashangaa tena kunaendaje? Unaweka kitu chini kama birika, mzungu amechukua. Unaweka redio imeharibika chini, mzungu anachukua. Kwa dhani hizi vitu za Afrika. Afrika ndo tunakuanga na hizo tabia. And then Germany kuna kitu inaitwa Pfand. Pfand ni kama chupa ya kukopa. Like umeenda na ni supermarket, umenunua drink, ushanunua drink, then kuna pesa unaongezwanga extra juu like 25 cents. So mtu kama mimi nikinunua one drink and then nikunywe and then hiyo chupa nitaweka tu chini place kama hii ama hivi ama nitupe kwa dustbin. Unapata kuna wazungu kujanga kuokota hizo machupa, like they take it and then they return it.
And then unapata hiyo 25 cents. Umeelewa? In Germany tuna rent chupa, any drink tunakunywa lazima tulipie 25 cents extra. Juu hiyo ni pesa ya kufanya recycling, so that hiyo pesa ukirudisha chupa ni kama tu Kenya, like ukinunua chupa soda ya chupa ile ya glass lazima ulipe deposit ya 10 bob. Sasa ukirudisha chupa unapatiwa 10 bob, sio kama sasa 20 bob ama 15 bob ama still bado ni 10 bob, kitu kama hiyo. I used to pay 10 bob when I used to buy soda. Ni same na huku, but huku ni chupa zote za plastic ama na drinks like juice, soda, vitu kama hizo, but yogurt na hizi zingine hapana. So unapatanga kuna wazungu wengi they survive on that. Mtu ako job center and then they survive on hizo chupa. Now I will explain what job center. Job center ni ile inakusaidianga kama uko na shida like ume lose job. Kuna job agentur ama uitangaje, kuna Hartz IV, but hizo sitaongelea. Naongelea kuhusu job center. Job center, they help you with paying rent and when you have a genuine concern like you are sick ama you have a baby unataka tu kaa nyumbani ama you have some sickness, kitu kama hiyo, huwezi ingia job, so they help you paying rent and giving you some money for food and paying your bills. Kila pata mzungu anaingia hapo anaona hey, kuamka asubuhi na baridi, mimi siwezi. I better stay at the job center, they pay for everything. And then job center ni wanoma, ni kama they calculate your money ubaki na bob, like you pay everything, you pay your wifi, water, stima, pay rent, buy food, pesa imeisha. So unapata you are still poor and you're in Germany. So ukipata watu kama hao, wewe umeisha. But uzuri, when you are depending on government, you can never invite anyone in Germany. So unapatanga kuna Mkenya ameangukia mzungu, but huyu mzungu hata kuja Africa akuoe, akitaka kuinvite huku itakuwa very hard kiasi. They want someone who pays taxes, mtu mwenye anajitegemea, so that hapo unapatiwa visa kuja kwa haraka because the person who is inviting you, it doesn't depend on government, ako na pesa kujitegemea na vitu kama hivyo. Unapatanga kuna wazungu broke, Wako wengi sana, hata mademu unapatanga wako huku, wako wengi. As long as uko huku you can marry a mzungu, but ako job center, so you'll be working. You sasa wewe kama mwanaume una work, you pay for everything, na yote ametrust kwa nyumba, anajienjoy vitu kama hizo, anakutumia indirect, huwezi jua anakutumia. So kwa mambo ni mengi. So kuna wazungu broke. Ukiona tu pale social media unaona mzungu nini na nini, eh? Unadhani sasa ako na pesa, ako na gari, anaendesha gari. Huko gari ni cheap. But huku ukiwa na €1000 you can get a good car, but itakusumbua kiasi because of the tooth, kitu kama hiyo. So I'll see you in the next one. Bye bye.